We si mchezo, kuna vampire pale Ruiru. Hmm? So nataka kwa hii video nikuambie imeuma watu wangapi saizi na hii vampire yenye watu wanakisiwa, kwa sababu most of the people saizi ama half of the people, kuna watu wanaita vampire, kuna watu wanasema ni kenyonyo, kuna wengine hata wanasema maybe ni experiment fulani ya watu wa medic walifanyia kwa binadamu na imekataa kuwork. Kunini imefanya ikageuza hiyo kitu, yani imegeuza mtu akakuwa mnyama, hmm? Kwa sababu kuna watu wanasema mara ni mwanamke wamekutana naye akiwa mwanamke, na kuna wengine wenye wameumwa, the same people wenye wametakiwa wanasema ni mwanaume anakaa mkubwa kama Goliath, jitu la mtu, hmm? Pale Ruiru ni kwa hatari guys, hmm? So saizi guys, kuna hii story imeendelea pale Ruiru upande wa Kiambu. Welcome to BIGY TV, my name is Biggie. Ni kuchapia hii story kidogo tu tujue ni nini hii inaendelea kuwape na kwa nini serikali ama huyu mtu ambaye ni vampire amepatikana ama hajapatikana na ako maeneo gani, because this is 3 years late, 3 years after this the incident kama hii kutokea yenye watu walikuwa wanakosa maswali na walikuwa wanakuwa na maswali na wanakosa majibu pale Juja yenye watu walikuwa wanakuliwa na fisi fulani, fisi ya white, na watu wakaanza kujiuliza fisi ya white inatoka wapi? Hmm? So saizi guys, kuna huyu mtu ambaye anauma watu pale Ruiru na CCTV footage unaiona pale, this video yenye ina play pale ni CCTV footage yenye ili capture the last moment ya huyu vampire akiwa anapita through the camera, kwa sababu kutokea hapo hajaonekana kwa kamera yoyote. Hmm? Na hii ndo video yenye hii video ya CCTV ndio ilichukua hiyo the way hiyo street yenye ule jamaa aliumwa the lips ikaangushwa, na huyo jamaa mwenyewe mwingine mwenye alikuliwa mkono ikaangushwa. Hmm? Alafu one day later, baada ya hii mambo kutokea, kumekuja kukaumwa mama fulani akaumwa matiti ikaanguka. Hmm? Na ndo maana unashindwa mbona hii vampire kuna category ya nyama inachagua na kuna category ya watu inachagua, si ati inauma kila mtu. Hmm? Because kuna watu wamekutana naye na ikuvamii ikuume, but kuna mtu unakutana naye na kuangalia hivi na kutolea macho, alafu inafanya nikai na kuapproach, ukidhani ni binadamu wa kawaida, anakurukia, anakuuma, anakurarua guys. Hmm? Anakurarua kwa sababu saizi venye tunaongea, saa hizi venye tunaongea, the idadi ya namba yenye tuko naye yenye saizi wamelazwa pale Kenyatta Hospital wakiwa wameumwa na huyu vampire kutoka pale Ruiru. Tunamuita vampire because ijulikani ni nini hii ama ni kimnyama gani. Hmm? Wale wameumwa tu na ikuumi ikukule kumalize. The moment inakuuma, unasikia inasemekana anakuuma, na hapo mali anakuuma hiyo damu inamwagika, haipatikani hata tone ya bleed yako, hata tone ya bleed yako. That's why kila mtu ako ina fear, anashindwa hii kitu ni ghost, hii kitu ni vampire, ndio imepewa jina ikaitwa vampire ya Ruiru. Hmm? What is happening there in Ruiru? Hmm? Sababu saizi idadi yenye imefikia guys, imeripotiwa kuna watu 9 wenye sahizi wamelazwa pale Kenyatta National Hospital baada ya kuumwa na hii vampire ya Ruiru. Hmm? Na kwa watu 9 wote hakuna mtu ameripotiwa ati amekuliwa na huyo mtu na akakufa. Unaona, ina just kukubite, ikisha kuuma na ikisha kuuma inapotea. Hakuna mtu mmoja, mtu yoyote anaiona, sababu ule mwanaume mwenye aliumwa akakatwa mdomo. Inasemekana huyo mwanaume mwenye aliumwa akakatwa mdomo si ati ni yeye alipatwa akiwa peke yake. Yeye alikuwa anatembea akapata huyu jamaa mwenye alikuwa ameumwa mkono akipambana na ule jamaa na ile jitu. Sasa ile jitu ilikuwa inajaribu kuweka nini mkono kwa mdomo yake, ilikuwa inaendelea kuweka hiyo mkono, inataka kukula kula hizo vidole ikate. Wakati yeye alikuja kujaribu kumuokoa kidhani ni watu wa kawaida wame involve in a fight, akashangaa ikamgeukia, ikamrukia lipstick ya juu, inachagua ya juu peke yake, sababu kuna wengine wawili kando na yeye pia wameumwa lipstick na wameumwa hii lips ya juu, hii si lipstick, wameumwa hii lips ya juu. Hmm? Na kuna huyu mama mmoja ambaye ameumwa matiti ya left, na kuna katoto kaingine, katoto tutamwita mtoto kwa sababu si mtu mzima, ni mtoto sababu ndo nyonyo zake zilikuwa zinaanza kumea, ako na 16 years old, pia na yeye ameumwa titi ya left. Hmm? So ndo unashindwa hii jitu hii ghost, is it a medical experiment walifanya mahali ikakuja ikatokea imeharibu binadamu ndio inaamua kuuma watu, ama ni ki alien kimeanguka kutoka fulani? Because None of them wameona face ya huyu mtu really, ati wanaweza kuexplain huyu mtu anakaa hivi ama anakaa hivi. Chenye wanajua wanasema huyu jamaa ama hiyo jitu iko na meno fulani sharp, meno kama power saw, kama mashine. Yani the moment inakushika, I struggle hata kidogo ati kukutoa ngozi, inakushika kama imetoa ngozi na imekula. Na wewe wakati una bleed hakuna damu ina drop pale chini, so sijui inachukua hiyo damu kispiri kiewaewa, inaivuruta, inainyonya. Na hii kesi ndo ili happen 3 years, 23 years 2023 pale Juja kulikuwa na cases fulani ilikuwa inaendelea, tukaisikia oh, kuna fisi inatembea, fisi ya white inakula only binadamu, na hiyo fisi ilikuwa mpaka inaekewa kondoo kwa barabara yake because ilikuwa na njia inapitia, especially ilikuwa inapitia njia fulani. So people walikuwa wanaweka pale kondoo wanaitegea kama itakuja kukula, but hiyo fisi ilikuwa ikuli mnyama yoyote because that round yenye hiyo fisi ilikuwa inaishi pale Juja, ilikuwa inasemekana pia kuna the Masai people wanaishi around pale and they have a lot of animals, but hiyo fisi ilikuwa ikuli hiyo, mpaka ilikuwa inawekewa sumu yenye nyama yenye iko na sumu, lakini haiwezi kula. It only target to the people, kwa binadamu peke yake. Na ilikula watu wengi pale, watu karibu 20 na kitu pale Juja. So ndio people saizi wanashindwa, hii ni kitu imesetiwa mahali pia ifanyiwe experiment ikaachiliwa kwa raia, kwa sababu kwa nini itembee usiku peke yake na iko na exact time kuanzia saa 4 mpaka saa 9 huko usiku? Mbona? Another thing yenye watu wanaona ni kama ni kitu imesetiwa. Kwa nini hii fisi haikuli every mtu inakutana naye, inaangalia either you are slim kiasi, haitaki nyama iko na mafuta nyingi, in short. Haikuli mtu mnono, inakula hata si fisi, huyu kijitu haikuli mtu mnono, inakula mtu mslim slim hivi hivi. Mtu mslim. So watu wa pale Ruiru saizi wako in very, yani wako kwa uoga zaidi, wako in fear kwa sababu wakati unatembea haujui kitu unakutana naye saa ngapi, na area code yenye iko saizi inatembelea tunasikia ni ile area fulani ya OJ, hiyo barabara ya OJ pale hivyo. Ukikuja sasa Ruiru town hapo hivyo ndo inaonekana onekana, na hapo sasa ndo kwa hatari zaidi. Na unaona CCTV imecapture only one moment, na wakati ili realize kuna kitu inairecord ikadisappear. Hatari guys.
Ruiru hatukai na amani. Tumeshangaa sana kwa huyu jamaa mwenye anaumauma watu, kama vile aliuma kijana mwingine pale kwa mdomo, akauma hii mdomo yote, nyama ikakaa kama ni kuanguka na damu haionekani. Ni kama drama, hata ni kama video, hata tunashindwa ni nini.
Nilivamiwa na mtu masaa jioni ya saa 3 nikienda dukani. Saa tulivurugana naye, akaswing na mkono yangu ya left, alafu ndiye akaniuma kidole. Tulipomalizana hivyo, akauma ule tulikuwa na yeye, tuna rafiki yangu, tukielekea dukani. Niliona amevaa jezi ya red shoulder na stripes za yellow, lakini alitoroka.